Nilimpea pin akaenda akatoa pesa.
Lakini mlienda naye mpaka kwa bank.
Mi niliachwa nje, si kuingia na yeye. Tulienda na yeye, yes, but mimi si kuingia na yeye kutoa pesa.
Ilikuwa kwa ATM?
Eh, ilikuwanga kwa ATM. Nikampea pin akaenda akatoa pesa. So after kutoa pesa, Sasa singeenda kutoa pesa.
Mbona wewe hukuingia utoe wewe mwenyewe?
Si huyu ni bwanangu na anafaa kuwa anajua kila kitu yangu. Nikaona pesa ingine 250,000 ishatolewa. Hai, nilishtuka hadi nilishtuka, yani mi hata siku imagine. Nikampigia simu. Venye nilimpigia simu, mwanzo iliingia, hakuchukua. Kumpigia tena, namba busy. Kumpigia tena, namba busy, na ikaenda hivyo. Nikajaribu, mwishowe aliniblock.
Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, leo pia ile na ameniita manze, ameniambia kuna kitu imemwapenia. Sijui ni kama imemwapenia ama amefanyiwa, so sielewi ni kwa nini manze. So nataka nimuulize at least tusikie sisi wote mpaka mafans wangu manze. So uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Niko poa lakini si vile.
Unajua umenipigia simu nyingine mpaka ukanishtua. Ni nini inaendelea kwani?
Unajua huyu jamaa wangu huyu bwana mwenye alikuwa amenioa.
Huyu mwenye mlisameana na yeye huyu?
Eh.
Ken.
Eh, Ken. Unajua vizuri huyo jamaa venye alikuja kwangu akiwa manguo alikuwa amerarukiwa, alikuwa njaa, alikuwa hata amechakaa design nyingine, hata huwezi tembea na yeye. Huyo jamaa hivyo venye tulitafutana na yeye akanitafuta, tukakuja hivyo tukaongea, nikamsamea, ikakuwa sasa tumerudiana. After hivyo venye tumerudiana hivyo, mi kuna venye pia niliona hakai vizuri. Nikaenda nikampeleka kidogo, nikambaia manguo. Tena nikarudi nikampeleka lunch, akaenda akakula. Kuna venye niliona kama hayuko poa. So after hizo vitu zote nimemfanyia, hajanilipa vizuri, amenifanyia vitu mbaya.
Sasa mjakata siku mbili mmekosana tena?
Eh, hatuko na yeye saa hii. Hatuko na yeye saa hii. Juu ya hizo vitu zenye sasa amenifanyia. Kumbuka, I think tulikuwa na wewe pia. Unakumbuka zile vitu zenye nilimfanyia?
Nakumbuka ya.
After hivyo venye ulimuona usisahau. Na mi huruma yangu sasa nikaeka yote kwake. Ikakuwa wacha nimfanyie vitu mzuri juu yeye ni bwanangu, tumerudiana sasa hiyo kukosana yenye tulikuwa tumekosana imeisha. Kumbe namfanyia hizo vitu zote nikiwa mimi mwenyewe ndo namhurumia, hata yeye mwenyewe anihurumii.
So sasa mko pamoja?
Saa hii siwezi kuwa niko na yeye, tutakuwa tuko na yeye aje na hizo vitu zote zenye amenifanyia. After hivyo venye nilimsamea, tulienda na yeye. Tukaenda tukatoa do. Hizo do zenye tulienda tukatoa, hatukuwa tumezitumia.
Mlienda mkatoa wapi? Kwa banki, kwa M-Pesa ama wapi?
Tulienda tukatoa kwa bank. Tukatoa pesa kidogo yenye tulikuwa tumepanga na yeye tuende tutoe, at least tufanye shughuli zetu kidogo. Sasa after kutoa hiyo pesa, yeye aka like kidogo kidogo tu ndo huyo akatoka, but not the same day. Akatoka tena.
So mlitoa pesa kama leo, kesho yake akatoka ama?
Eh. Tumetoa pesa kama leo, kesho yake akatoka. So kutoka ile yenye alienda, nilijua mimi ni zile shughuli za wanaume, labda anaenda shughuli tu kidogo za mwanaume juu hauwezi shinda ukifuatilia mtu. Halafu tena nikasema si huyu ni mtu mwenye najua sasa tusharudiana, hakuna makasiriko, hauwezi shinda ukifuatilia mtu. Kumbe amebeba hizo azina kona hiyo pin yangu ya account. Kumbe ameenda ametoa pesa ingine. Hii pesa yenye alitoa, ujua alitoa pesa mingi. Na hiyo
Ngoja kwanza. Hii time mlienda na yeye kwa bank, mkaenda kama leo mkaenda kutoa do, si ndio?
Eh.
Mlienda na yeye, nani alitoa hiyo do kwa nini?
Mi ndo nilimpea pin akaenda akatoa pesa.
Lakini mlienda na yeye mpaka kwa bank.
Mi niliachwa nje, si kuingia na yeye. Tulienda na yeye, yes, but mimi si kuingia na yeye kutoa pesa.
Ilikuwa kwa ATM?
Eh.
Oh.
Ilikuwanga kwa ATM. Nikampea pin akaenda akatoa pesa.
So after kutoa pesa, sasa singeenda kutoa pesa, si huyu ni bwanangu na anafaa kuwa anajua kila kitu yangu.
Mbona wewe hukuingia utoe wewe mwenyewe?
Hakuna siri yenye naweza weka ni upate eti ni pin ya M-Pesa ama pin ya account eti namficha, hapana. So niliweka kila kitu open kwake. Mi nikampea pin ya account, nikamwambia aenda utoe pesa, mi nikabaki kama nimesimama pale nje. Kumbe after sasa hivi venye ameenda kutoa pesa, amebaki tu bado PIN si ako nayo kwa akili yake. Tukaenda kwa nyumba, tukaenda tukaweka hiyo pesa, sasa ndo tujipangie ile siku yenye tulikuwa tumepanga ndo tuende tufanye shughuli ya hiyo pesa yenye tumetoa.
Mlikuwa mna plan kuenda out ama shopping ama nini?
Nilikuwa tu nataka at least niende nimfanyie shopping kidogo ya manguo, viatu, nimtoe nje kidogo, out aende at least aburudike kidogo, juu nakumbuka penye alikuwa hakuwa vizuri.
Oh.
Kuna venye maisha ya penye alikuwa ametoka haikuwa poa. So mimi nikasema at least wacha nimfanyie kitu, at least pia yeye aeze jua bibi anampenda. Mi tukaenda tukaweka hiyo pesa. Hiyo pesa hatukuwa tumetumia.
Na hiyo pesa mlitoa ni pesa ngapi?
Nilitoanga 50K.
50,000.
Eh, nilitoanga 50K. So
Nani alibeba hiyo pesa kwenda kwa nyumba? Ni wewe ama ni yeye?
ni yeye tu. Ni yeye tu, lakini after venye tulifika kwa nyumba si alinipea nikaweka pesa.
Aha.
Eh, alinipea pesa nikaweka. So hivyo kidogo, but haikuwa hivyo venye alifanya, haikuwa tu ni hiyo siku. Tulikaa siku hiyo siku, kesho yake.
Oh.
Sasa ndo akatoka, mi nikajua tu anaenda shughuli za labda kuwatch ball ama ma meetings tu hizi za wanaume tu hivyo. Mi so sikushindia kumfuatilia ati unaenda wapi. Aliniambia babe, natoka. Naenda shughuli kidogo, then nitarudi masaa ingine. So mi nikabaki nikijua anaenda arudi.
Mafans wanasema wakwani poa. Hebu simama hivi kidogo tuambie story basi. Aha.
Kuna hata venye hiyo story hainifanyii vizuri. Kuna venye hata hainipeleki vizuri, hata sina nguvu ya kuielezea juu mi nasikia niko na hasira mingi sana.
Sasa from there nini ili happen? Ndio akatoka akaenda.
So after hivyo si ameniambia babe, natoka, naenda kidogo, nitarudi masaa ingine. Nikamwambia basi bye, tutaonana ukirudi. So mimi si nimebaki tu hapo hivyo. Kumbe bado jamaa, imagine anaenda kutoa pesa na sijui. Anaenda kutoa pesa ingine yenye hatujaongea na yeye, yenye sijui anaenda kufanyia nini, na ile yenye bado tulikuwa tumetoa nikamfanyie shopping ya manguo nini nini, bado hiyo pesa hata hatukuwa tumetumia hiyo 50K. So hivi venye ametoka, kumbe yeye anaenda kutoa pesa ingine na mimi sijui. Tulikaa like masaa chache tu hivyo kidogo, nikaona nime receive no, nini, nikaona notification kwa nini kwa simu yangu. Kuangalia nikashindwa, he, kwani pesa ingine imetoka wapi? Hii pesa Alienda akatoa pesa ingine, usisahau.
Ukaona mtu kuna mtu ame withdraw do.
Alienda akatoanga 250,000.
Yaani jamaa alienda akatoa 250,000.
Alienda akatoa pesa ingine ile ambapo mi sikuwa nimemtuma, na juu tulikuwa sasa tushajua venye hii yenye tumetoa tutafanyia nini. Sasa ndo huyu tena ameenda ametoa pesa ingine. Hii pesa ingine yenye ametoa ni kitu yenye mi hata mi mwenyewe sijui. Sijui kama ametoa pesa. Kidogo tu. Imagine ndo hiyo sasa nakwambia nika receive notification. Nikaona pesa ingine 250,000 ishatolewa. Hai, nilishtuka hadi nilishtuka, yani mi hata siku imagine. Nikampigia simu. Venye nilimpigia simu, mwanzo iliingia, hakuchukua. Kumpigia tena, namba busy. Kumpigia tena, namba busy, na ikaenda hivyo. Nikajaribu, mwishowe aliniblock. Sasa imagine na huyu jamaa venye nimemtafuta nilikuwa na wewe, usisahau. Si hata wewe unakumbuka vitu zenye nimemfanyia.
Hata mimi nakumbuka manze.
Unajua vizuri huyo jamaa venye nilijaribu kumsaidia, nikisema huyu ni mume wangu, mimi sitaki ateseke. Nikakuwa na ile huruma ya bibi. Nikasema huyu hata kama kuna venye alinikosea, wacha pia mimi nisilipe kwa umbaya. Wacha at least nimfanyie kitu hata yeye afurahie. Jamaa ndo huyo ametoa pesa, kumpigia simu, simu mara busy nini nini, ameni block. So mimi hivyo kuna venye mi hiyo pesa nayo sitaacha. Juu mi nimekuwa kidogo namsamea, kidogo namfanyia vitu mzuri na yeye bado ananilipa vibaya. So ile kitu hii kwa huyu jamaa mimi sitaki nimwache hivyo.
Wewe.
Sitaki nimwache hivyo juu hata ukiangalia kuna kusaidia ingine unasaidia mtu mwishowe wewe mwenyewe ndo unaumia. Juu mimi nimemfanyia vitu mzuri, yeye hakuna kitu ananifanyia. Mi pesa yangu na spendi kwake. After nimemuokota huko penye yako, naona anakaa vibaya namtengeneza. So kidogo kidogo, imagine hata angengoja. Angengoja, imagine tukakaakaa kidogo, at least anionyeshe bado ananipenda, tunaweza saidiana kwa maisha, tunaweza fanya hata vitu kubwa kubwa. Kumbe mi huyu mtu mwenye nasaidia mtu mwenye haezi saidika. Pesa ndo hiyo nayo alitoka akaenda nayo.
Sasa jamaa alikuwa anataka tu kusubaishe nini mrudiane, kumbe alikuwa na mission.
Hiyo ndio nia yenye alikuwa nayo, ni venye mimi mwenyewe sikujua.
Unajua sasa ni vizuri.
Alikuwa na nia mbaya, mimi mwenyewe sikujua, imagine.
Hatusemi ni mbaya, unajua pia ule make decision ukasema wacha murudiane juu alikuomba msamaha vizuri nini, ukadhani amekuwa mtu mzuri, manze ukamtrust. So kama amefanya hivyo manze, hiyo ni mbaya sana.
Alini promise, babe, nitakuwa mzuri kwako, sitafanya hizo vitu zenye nilikuwa nimekufanyia last time. Kuna venye nataka turudiane, tuendelee na maisha, bado ukuwe we ni bibi yangu. So sitaki niteseke huku kando ama uteseke huku ama mtoto akue ana baba kwa karibu. So nikasema wacha nikuje. Nikasema hii kitu kumbe ilikuwa mwishowe ikuje ini affect.
Na ulikuwa umemtafutia job?
Nilikuwa on the process, bado job sikuwa nimemtafutia, but nilikuwa on the process, haikuwa hata it take time kabla hajapata job. So huyu jamaa amenikosea, hata sisikii, siwezi msamea. Ile kitu iko nataka kufuatilia hiyo pesa. Hiyo pesa nataka nifuatilie. Hiyo pesa siwezi acha. Juu si pesa kidogo, kuna ile maisha yenye tunaishi na mtoto. Huyu mtoto usisahau, kuna yule mwenye anamlea, anahitaji mshahara. Kuna watu wanavaa, wanakula, renti nalipa, niko na shughuli mingi pia zinahitaji pesa. Unaona bado ile mjengo yenye alikuwa anaenda kujenga nyumbani haikufaulu, alienda kujengea bibi yake mwingine huko. So bado hiyo nyumba though si hata hiyo sio, hata sioni naongelelea kwa nini juu sasa huko ni kwingine ndo huyu tena amepenya tena na pesa. Sasa hata huko nikiongea juu ya mjengo yake hiyo hainisaidii unless ninunue land yangu nikuje nijijengee mimi mwenyewe. Pesa ndo hiyo ameenda nayo. Na juu ameenda na hiyo pesa, hiyo pesa nayo siwezi achilia.
Na ile time ulikuwa naye kwa nyumba uliona kuna dalili zingine zenye anaonyesha ni kama anaweza kufanya kitu mbaya?
Imagine haku react, haku behave in a manner that unaweza ona eti huyu mtu kuna kitu fulani atakuja afanye mwisho. Imagine alinionyesha tu upendo vizuri, tulikuwa tunaongea vizuri, tulikuwa tunakaa vizuri, kumbe ni kunizubaisha, alikuwa ananizubaisha. Akuje kunitendea hizi vitu zote. Ile kitu iko nayo juu bado ni kama hajalearn lesson vizuri. Juu unaona kuna venye anataka kuniweka maisha ingine yenye sikuwa natarajia. Mimi hiyo nayo pesa imagine sitaiwacha hivyo. Lazima nifuatilie hiyo pesa hadi hiyo pesa nikuje kuipata. Juu unaona hivi venye ananifanyia.
Guys, imagine mtu amekusamea, umerudiana na yeye alafu amekufanyia tena kila kitu. Ai manze jo, mbona watu wanakuanga hivi manze? Unajua huyu madamu alimuonea huruma akamrudisha kwa life yake. Tena umeona amefanyia hivyo, so tutamfanyia nini? Sasa kama wewe ashiki simu yangu yako yangu nikipiga atashika kweli? Eh?
Sidhani juu completely aliniblock. Hata nikajaribu kumpigia na namba ingine, venye alisikia ni sauti yangu, alizima hiyo simu. Kutoka hapo hata nijaribu aje, hiyo simu haijaipatikana. But hope kuna venye unaweza mtrace ama kuna venye unaweza ujaribu kumpigia na namba zingine uone kama ataweza patikana. Juu lazima pia nitafute yule daktari, nione venye hiyo pesa yangu itarudi. Hiyo pesa ni mingi sana, pesa yenye ningefanyia either biashara ama nifanyie shughuli zingine nazo. Juu hivyo venye ananifanyia ni kunimaliza, atanimaliza juu sasa saa hii unaona alei mtoto, hakuna venye anaweza nisaidia.
Yeah, so
Huyo mtoto bado anahitaji muda tu kidogo mtoto aende shule. Alafu unaona pesa ni ile ile, hata kama bado niko na biashara zingine ama niko na kazi, hii pesa nayo pia si kidogo.
Hiyo ni pesa mingi.
Hiyo ni pesa mingi sana.
Imagine.
So ile kitu yenye mi naweza omba aki, hata kama tu itawezekana, juu kuna venye mi nasikia tu yenyewe siendelei vizuri. Kama itawezekana, naomba ujaribu kupigia yule daktari. Kama ataweza nisaidia tena pia nipate ile pesa, tutafute huyu jamaa pia arudishe hiyo pesa, juu hiyo pesa ni mingi na mimi sitaki. Kuna venye Hiyo pesa ni mingi, so kama itawezekana tujaribu tuone venye tutampata, tumpigie simu, though yangu ashiki.
Jamaa.
Tumtafute, tumpigie simu, tujue tu venye hiyo pesa itapatikana.
Sasa leo Wacha kwanza mimi nimtafute mimi mwenyewe leo.
Ama wewe unaona aje?
Na simwambii kama tuko na wewe. So nitamtafuta nimlete hapa. Kwanza nisikie venye anasema. Simwambii tuko na wewe. So ile time atafika hapa ndio nitamwambia, nimuulize nini mmoja, nisikie venye anasema. Anasema na siendi kwa nyumba leo kama sijapata huyu jamaa na tukusaidie upate pesa yako, sawa? Juu hiyo si vizuri huyu jamaa venye anafanya manze. Yeah, so wacha nijaribu kumtafuta, nimpate na nimlete hata kama ni usiku saa ngapi. Sawa?
Sawa.
Eh, juu hiyo kitu yenye amekufanyia hiyo.
Utakuwa umenisaidia sana. Utakuwa umenisaidia sana juu mimi nilimsaidia nikisema ni bwanangu, kumbe alikuja kwa nia mbaya, mi sikujua.
Imagine mtu anataka kukusaidia tena unamfanyia mabaya, so si poa manze. Na kama kuna mtu pia ako huku nje anafanyanga hivyo, hiyo si vizuri.
Hiyo si kitu mzuri.
Hiyo si poa.
Tena saa zingine usikule jasho yenye si yako. Juu hii pesa hatuwezi sema tulisaidiana na yeye kutafuta. Hiyo ni kazi zangu mwenyewe, akaunti zangu mi mwenyewe, sio akaunti yake ati alinipea pesa ama alifanya kazi akanipea pesa nikaenda kuweka kwa akaunti. Hiyo ni job yangu mimi mwenyewe, pesa yangu mimi mwenyewe. So saa zingine mtu akifanya kitu afikiriange mara mbili.
Yeah, so guys, wacha tutafutie huyo Ken. Wacha nitajaribu kumtafuta na mpaka nimlete hapa hivi, hata kama ako wapi nitamtafuta. Nisikie side yake ya story, mbona alichukua hiyo pesa, alikuwa anaenda kufanyia nini, na aliomba msamaha akasamehewa, na baada ameiba hiyo pesa. Hiyo ni mbaya sana manze. Yeah. So stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Yeah.